Mchungaji Peter Msigwa atoa kauli uchaguzi wa taifa mwaka huu wagombee watu wawili wawili. Aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa, ambaye pia ni mbunge wa zamani wa Iringa mjini, Mchungaji Peter Msigwa amesema anategemea kuona mabadiliko katika uchaguzi wa mwenyekiti wa chama hicho taifa mwaka huu kwa kuona wagombea wawili wenye nguvu wakichuana ili kumpata mmoja aliye bora. Peter Msigwa amesema hayo mbele ya waandishi wa habari mjini Iringa katika mkutano alioitisha kuzungumza mambo mbalimbali ikiwemo kukata rufaa kwake kupinga matokeo ya uchaguzi wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa, ambapo alikuwa akichuana vikali na Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu, ambaye ndiye aliibuka mshindi. Peter Msigwa ameendelea kusema kuwa demokrasia imekuwa kama kuanzia ngazi ya chini wanagombea wawili wawili kwenda ngazi ya wilaya. Wagombea wawili wawili ni mategemeo yangu uchaguzi wa mwaka huu kwenye taifa uwe ni uchaguzi mkubwa wa wagombea wawili wawili wote wenye nguvu, na ikiwezekana kuwe na mdahalo kama tulivyofanyiwa sisi kwenye uchaguzi wa kanda hii ya Nyasa, ili Watanzania wapime mwenyekiti anayefaa, ili tusonge mbele, tupeleke mtu mwenye uwezo wa nguvu kwenye kukutana na Chama cha Mapinduzi CCM waweze kupambana vikali. Ni maneno ya Peter Msigwa aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa, ambaye pia ni mbunge wa zamani wa Iringa mjini. Peter Msigwa amesema anategemea kuona mabadiliko makubwa katika uchaguzi wa mwenyekiti wa chama hicho taifa mwaka huu, kwa kuwa wagombea wawili wenye nguvu wachuane ili kumpata mmoja aliye bora kwa wananchi. Hatimaye mkuu wa wilaya ya Tanganyika kufikishwa baraza la maadili ya uongozi wa umma. Sekretarieti ya maadili ya uongozi wa umma inatarajiwa kumfikisha mbele ya baraza la maadili la viongozi wa umma mkuu wa wilaya ya Tanganyika Onesmo M. Buswelu kwa tuhuma za ukiukwaji wa sheria ya maadili ya uongozi wa umma. Pia sekretarieti hiyo itamfikisha mbele ya baraza hilo Yusuf M. Kitumbo, diwani wa kata ya Cheo, manispaa ya Tabora mkoani Tabora, kutokana na tuhuma kama hizo. Taarifa sekretari inasema baraza linatarajia kufanya kikao cha uchunguzi wa kina Juni 7 mwaka 2024 saa 3 asubuhi katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Dodoma kuhusu malalamiko yaliyowasilishwa, ambapo wananchi wanaalikwa kuhudhuria kikao hicho. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye sekretarieti ya maadili ya uongozi wa umma inatarajiwa kumfikisha mbele ya baraza la maadili la viongozi wa umma mkuu wa wilaya ya Tanganyika Onesmo Buswelu kwa tuhuma za ukiukwaji wa sheria za maadili ya viongozi wa umma. Pia sekretarieti hiyo itamfikisha mbele ya baraza hilo Yusuf M. Kitumbo, diwani wa kata ya Cheo, manispaa Tabora mkoani Tabora, kutokana na tuhuma kama hizo. Katibu mwenezi Chama cha Mapinduzi CCM Amos Makalla amkaribisha mchungaji Peter Msigwa ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Amos Makalla amemshauri aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa, ambaye pia ni mbunge wa zamani wa jimbo la Iringa mjini, mchungaji Peter Msigwa amie ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM kufuatia sakata linaloendelea baada ya Peter Msigwa kulalamika kutotendewa haki kwenye uchaguzi wa wenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa uliompa ushindi Mr. Sugu. Akiongea mkoani Arusha, Amos Makalla amesema Peter Msigwa amesema najitokeza hadharani kuwaeleza Watanzania Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, sisi muda wote tumehoji tume ya uchaguzi, kumbe sisi ni waongo, hata sisi wenyewe hatufuati taratibu za uchaguzi. Mimi nimeonewa, nimeibiwa kula. Sasa mimi namwambia Msigwa pole sana mchungaji wangu, njoo Chama cha Mapinduzi CCM ambako kuna demokrasia tele, kuna uwazi mwingi. Umeonewa, pole sana mchungaji mwenzangu, hicho chama akikufai tena, njoo ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Amesema tunawadanganya tu watu kuhusu katiba, tume ya uchaguzi, kumbe chama chetu akifuati hata sheria za uchaguzi za chama chetu.
Ni maneno ya Amos Makalla, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa. Amos Makalla amemshauri aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa, ambaye pia ni mbunge wa zamani wa jimbo la Iringa mjini, Mchungaji Peter Msigwa ahamie ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM kufuatia sakata linaloendelea baada ya Peter Msigwa kulalamika kutotendewa haki kwenye uchaguzi wa wenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa uliompa ushindi Joseph Mbilinyi maarufu kama Mr. Two Sugu. Mchungaji Peter Msigwa atoa kauli, bado yupo Chadema. Aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa, ambaye pia ni mbunge wa zamani wa jimbo la Iringa mjini, Mchungaji Peter Msigwa amesema hana mpango wowote wa kukihama chama chake cha Demokrasia na Maendeleo Chadema baada ya kutoshinda uchaguzi wake wa kanda ya Nyasa aliyokuwa akipambana na Joseph Mbilinyi maarufu kama Mr. Two Sugu. Peter Msigwa ameyasema hayo kutokana na baadhi ya watu kuamini kuwa kuitisha kwake mkutano wa wanahabari huko Iringa ulikuwa na nia ya kutangaza kuhama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Peter Msigwa ameendelea kusema kuwa nilijua wabaya wangu leo walikuwa wanajua na hama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mimi siondoki, nipo Chadema. Nilikuwa mnafikiri na bado nipo sana Chadema, tunapambana humu humu. Yule aliyetaka kunyofoa watu atanyofolewa yeye mwenyewe, sisi hatuogopi mtu. Ni maneno ya Peter Msigwa aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa, ambaye pia ni mbunge wa zamani wa jimbo la Iringa mjini. Mchungaji Peter Msigwa amesema hana mpango wa kuhama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema baada ya kutoshinda uchaguzi wa kanda ya Nyasa alikuwa akipambana na Joseph Mbilinyi maarufu kama Mr. Two Sugu. Takwimu zaonyesha ongezeko la maambukizi ya VVU kwa wasichana wenye umri wa miaka 15 mpaka 24 nchini Tanzania. Kwa mujibu wa Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania TACAIDS, imethibitisha ongezeko la maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa wasichana wenye umri wa miaka 15 mpaka 24 nchini Tanzania. Maambukizi kwa wasichana wa kundi hilo yameongezeka kutoka asilimia 14 katika kipindi cha mwaka 2016-2017 hadi asilimia 30 katika kipindi cha 2022-2023. Kwa sasa Watanzania wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi idadi inazidi kupanda juu. Kaimu mwenyekiti mtendaji wa TACAIDS Daktari Jerome Kamwela amesema wanaume hasa wenye umri kati ya miaka 30 mpaka 60 wamebainika kuwa sababu kuu ya ongezeko la maambukizi ya virusi vya ukimwi miongoni mwa wasichana wadogo. Akiongeza kusema kuwa kunahitajika suala la umakini katika jamii, kwani wanaume wa umri huo wapo kwenye hatari kubwa ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ni taarifa kutoka huko jijini Dodoma. Hatimaye, kwa mujibu wa Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania TACAIDS, imethibitisha ongezeko la maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa wasichana wenye umri kuanzia miaka 15 mpaka 24 nchini Tanzania. Maambukizi kwa wasichana wa kundi hilo yameongezeka kutoka asilimia 14 katika kipindi cha mwaka 2016-2017 hadi asilimia 30 katika kipindi cha mwaka 2022-2023. Na kwa sasa Watanzania wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi idadi inazidi kupanda juu kwa kasi. Kylian Mbappe asaini Real Madrid, mshahara ni shilingi bilioni 42 kwa mwaka. Baada ya kuachana rasmi na klabu ya Paris Saint-Germain maarufu kama PSG, akiwa mchezaji huru, Kylian Mbappe mwenye umri wa miaka 25 amejiunga rasmi na kikosi cha Real Madrid baada ya kusaini mkataba wa miaka 5. Mabingwa wa Real Madrid wamethibitisha kumsaini Kylian Mbappe ikiwa ni siku chache baada ya timu hiyo kutoa kombe la ligi ya mabingwa Ulaya maarufu kama UEFA Champions League kwa kuichapa Borussia Dortmund kutoka nchini Ujerumani kwa magoli 2-0. Taarifa zinaeleza mkataba huo umeenda sambamba na mshahara wa takriban paundi milioni 12.8 sawa na zaidi ya shilingi bilioni 42 kwa mwaka, shilingi bilioni 3.5 kwa mwezi na shilingi milioni 875 kwa wiki.
Taarifa kutoka huko nchini Uhispania, baada ya kuachana rasmi na klabu yake ya Paris Saint-Germain maarufu kama PSG, akiwa mchezaji huru Kylian Mbappe mwenye umri wa miaka 25 amejiunga rasmi na kikosi cha Real Madrid baada ya kusaini mkataba wa miaka 5. Real Madrid imethibitisha kumsaini Kylian Mbappe ikiwa ni siku chache baada ya timu hiyo kutoa kombe la ligi ya mabingwa Ulaya maarufu kama UEFA Champions League kwa kuichapa Borussia Dortmund kutoka huko nchini Ujerumani kwa magoli 2-0.